Idara ya uvuvi mkoani Kagera imekamata na kuteketeza zana haramu za uvuvi zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 641 kutoka kwa wavuvi pamoja na wamiliki wa maduka ya vifaa hivyo. Mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella, ambaye ameongoza zoezi la kuteketeza zana hizo, amepongeza idara hiyo kwa kufanya zoezi la aina yake ambalo limehusisha wauzaji wa nyavu zilizopigwa marufuku. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Licha ya jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali kuhakikisha uvuvi haramu unatokomezwa, bado changamoto ni kubwa, hali inayowalazimu maafisa kutoka idara ya uvuvi kufanya doria ya mara kwa mara. Mara hii idara hiyo inafanya doria na kufanikiwa kukamata makokoro makubwa 115 pamoja na yale ya dagaa 179, nyavu za macho madogo 647, nyavu ndogo ndogo zaidi ya 1000, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 641 katika zoezi la takriban wiki mbili ambalo limegubikwa na changamoto kadhaa.
Ziwekwi majini, zinafichwa aidha milimani, kwenye majumba, kwa sababu ya mtandao wanawasiliana. Ukishaanza safari wenyewe wanatoa taarifa. Kwa hiyo inafika mahali unachukua informers, mnaanza kwenda mpaka milimani huko alikoficha, misituni, wamechimba kwenye mchanga, wameficha, wametega majini, mnazibua. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu.
Mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella, ambaye ameongoza zoezi la kuteketeza nyavu hizo, anaipongeza idara ya uvuvi kwa kukamata zana hizo, si tu kutoka kwa wavuvi pekee, bali pia kwa wauzaji wa zana hizo.
Ile watu wanatuuliza swali la msingi, hizi nyavu zimefikaje kwa mvuvi? Sasa mlichonifurahisha zamu hii, ambacho na mimi ningependa sana kukiona, nimekiona zamu hii, operation haikuishia kwa mvuvi mwenye hizi nyenzo haramu, zimeenda mpaka madukani kwa watu wanaoleta nyavu haramu. Na mimi nafikiri sasa hivi nguvu yetu kubwa tuipeleke kwenye vyanzo vya hizi nyavu haramu.
Baadhi ya maafisa wa idara hiyo ambao wameshiriki zoezi hilo wanatoa wito kwa jamii kuhusiana na uvuvi haramu.
Unaweza ukakuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mtendaji anakupigia simu wewe, anakwambia hapa kuna uvuvi haramu. Yeye ukimuuliza amefanya nini, hana alichofanya.
Warudi kwenye mfumo wa zamani, ambapo zamani kulikuwa hakuna uvuvi haramu. Wavuvi wote walikuwa wanatumia zana ambazo zimekubalika kisheria.
Hapo kwa tunazikamata, hasara kubwa inawapata. Ni afadhali wangenunua nyavu halali wakavua kwa uhalali bila kupata hasara zinazowapata sasa hivi.
Idara hiyo ya uvuvi mkoa wa Kagera imesema zoezi la ukamataji wa zana haramu kwa wavuvi na wamiliki wa maduka litakuwa endelevu na kuwataka wavuvi kufanya shughuli zao kwa kutumia zana zilizoruhusiwa kisheria. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.